Teknolojia imekuwa mojawapo ya maendeleo makubwa yanayochochea ustawi wa jamii, ikitoa suluhisho kwa changamoto nyingi za maisha. Hata hivyo, kasi ya maendeleo haya imeibua maswali na changamoto mpya kuhusu athari zake kwa maisha ya binadamu. Kugunduliwa kwa matumizi mabaya ya data, silaha za teknolojia, hadi kutegemea akili bandia, teknolojia imegeuka na kuwa tishio linalohitaji usimamizi wa umakini kabisa. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali wanasema, ifikapo mwaka wa 2050, dunia itatawaliwa na teknolojia ya marobot, kwa maana ya kila kitu kinachofanywa na binadamu basi kitafanywa na marobot, na utawala wa wanadamu utatoweka kabisa duniani. Katika makala hii tutaangazia jinsi teknolojia inavyokuwa na jinsi inavyotishia utawala wa wanadamu. Siku hizi kumekuwepo na teknolojia ya akili bandia, yani AI. Akili bandia imeleta mapinduzi katika sekta mbalimbali, ikiwemo sekta ya tiba, elimu na biashara. Hata hivyo, uwezo wa akili bandia kufanya maamuzi bila usimamizi wa binadamu umeibua hofu kwa wanadamu. Na katika baadhi ya visa, akili bandia inaweza kuchukua ajira za binadamu. Ndiyo, roboti na mifumo ya akili bandia imeweza kuchukua nafasi za kazi nyingi kama viwandani na huduma za wateja, na kusababisha ukosefu wa ajira kwa kiasi kikubwa sana duniani. Hii inatokana na kwamba makampuni na viwanda vingi wanavutiwa kutumia roboti zaidi kuliko binadamu. Na hii ni kwa sababu kuna faida nyingi za kutumia roboti kuliko binadamu. Sababu ya kwanza ni ufanisi na uzito wa kazi, ambapo robot wanaweza kufanya kazi kwa kasi na kwa usahihi mkubwa kuliko binadamu. Wanaweza kufanya kazi nyingi kwa muda mfupi zaidi, na hivyo kuongeza tija na ufanisi katika sekta nyingi kama vile utengenezaji, usafirishaji na uhifadhi. Lakini sababu ya pili ni kufanya kazi zenye hatari. Roboti zinaweza kutumika kufanya kazi ambazo ni hatari kwa afya na usalama wa binadamu, kama vile kazi za ujenzi, uchimbaji wa madini au kazi zinazohusiana na silaha, kemikali na nyuklia. Hii inaepusha hatari ya majeraha au vifo kwa wafanyakazi wa kawaida. Lakini pia sababu ya tatu ni kufanya kazi bila kupumzika. Roboti hazihitaji kupumzika, hazihitaji kula au kulala. Hii inawezesha kufanya kazi kwa muda mrefu kama vile usiku na mchana bila kupungua kwa ufanisi wake. Hii ni muhimu katika uzalishaji wa bidhaa au huduma zinazohitaji operation za muda mrefu. Sababu ya nne, hakuna hitaji la mafunzo au uzoefu kwa robot. Roboti zinaweza kupewa maagizo na kutekeleza kazi kwa usahihi bila kuwa na uzoefu au mafunzo kama ilivyo kwa binadamu. Hali hii inafanya robot kuwa suluhisho bora katika mazingira ambapo kazi nyingi zinaweza kurudiwa au kutekelezwa kwa masharti ya mara kwa mara. Sababu ya tano, gharama za uendeshaji ni ndogo kuliko binadamu. Ingawa gharama za kununua na kuweka robot kwa mara ya kwanza zinaweza kuwa juu, lakini baada ya muda mrefu gharama za uendeshaji zinakuwa ndogo kabisa, hasa kwa kazi zinazohusisha uzalishaji wa wingi. Roboti zinahitaji huduma ndogo na haziwezi kuathiriwa na matatizo ya kiafya au kuchoka kama ilivyo kwa binadamu. Sababu nyingine ni ufanisi katika kazi na kwa usahihi. Roboti zina uwezo wa kufanya kazi zenye usahihi mkubwa kama vile kupima, kutengeneza au kuchora vitu kwa kiwango cha juu na chenye ubora. Hali hii ni muhimu sana katika viwanda kama vile viwanda vya utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki, magari na vifaa vya matibabu. Lakini sababu nyingine ni kuzuia makosa ya kibinadamu. Roboti zinaweza kusaidia kupunguza makosa yanayotokana na uchovu, wasiwasi au upungufu wa ufanisi kwa binadamu. Kwa mfano, katika viwanda, roboti wanaweza kufanya kazi za kuunganisha au kuchora bila kufanya makosa kama ilivyokuwa kwa binadamu. Lakini sababu ya nane ni kuboresha ubora wa maisha ya wafanyakazi. Kwa kutumia robot hufanya kazi ngumu au za hatari. Hivyo, wafanyakazi wanakuwa na fursa ya kufanya kazi ambazo ni za ubunifu na zinahitaji ujuzi zaidi kuliko kufanya zile kazi zenye hatari.
Hali hii inaweza kuboresha ubora wa maisha ya wafanyakazi na kutoa fursa kwao kujielimisha zaidi au kuchangia katika kazi zinazohusiana na mawazo. Lakini sababu ya tisa ni upatikanaji wa bidhaa kwa bei nafuu. Na hii ni kwa kuongeza ufanisi na kupunguza gharama za uzalishaji. Robot zinaweza kusaidia kupunguza gharama za bidhaa na huduma. Hii inawezesha wateja kupata bidhaa kwa bei nafuu na hivyo kuongeza upatikanaji wa bidhaa kwa watu wengi. Lakini sababu ya 10 ni kufanya kazi za hisabati na takwimu. Roboti wanaweza kufanya kazi za hisabati na uchambuzi wa takwimu kwa uharaka na kwa usahihi zaidi, jambo ambalo linahitaji muda mrefu kwa binadamu. Hii inafaidi sana katika sekta ya fedha, utafiti wa kisayansi na hata kwenye masoko. Ndio maana nasema ifikapo mwaka wa 2050, thamani na utawala wa binadamu utatoweka duniani. Lakini si hivyo tu, akili bandia iliyofundishwa kwa kutumia data isiyo sahihi au yenye upendeleo inaweza kufanya maamuzi yanayodhulumu jamii fulani kama vile ubaguzi wa rangi au kijinsia. Lakini pia mataifa na makampuni yamewekeza katika mifumo ya akili bandia inayoweza kutumika kijeshi kama vile drones za kivita, ambazo hizi zinaweza kufanya maamuzi mabaya na kusababisha maafa makubwa sana. Teknolojia za kisasa inazidi kukusanya data kubwa za watu kupitia simu za mkononi, mitandao ya kijamii na vifaa vingine vya kidigitali. Hali hii imeleta changamoto kama uvujaji wa taarifa za kibinafsi, ambapo hivi karibuni mashirika mengi makubwa yamepatwa na udukuzi na taarifa nyeti za wateja kuangukia mikononi mwa wahalifu wa mtandao. Lakini pia udhibiti wa maisha ya watu, ambapo serikali na makampuni yanaweza kutumia data hizo kuendesha ufuatiliaji mkubwa wa raia na hivyo kupunguza uhuru wa watu binafsi. Hata hivyo, teknolojia imeleta maendeleo makubwa sana katika sekta ya kijeshi, lakini pia imeunda silaha hatari zaidi, mfano wa silaha za nyuklia na biolojia. Teknolojia imeboresha silaha za maangamizi makubwa ambazo zikitumiwa vibaya zinaweza kuharibu maisha ya mamilioni ya watu duniani. Lakini pia mataifa na makundi ya kihalifu hutumia teknolojia kushambulia miundombinu ya kitaifa kama mifumo ya umeme, benki au huduma za afya, hali inayoweza kusababisha machafuko makubwa sana. Kwa upande mwingine, teknolojia ya kisasa pia imechangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa mazingira. Mfano, uchimbaji wa madini muhimu kwa utengenezaji wa simu, kompyuta na betri za magari ya umeme unasababisha uharibifu wa mazingira na ukiukwaji wa haki za binadamu. Na kila mwaka karibu tani milioni za taka za kielektroniki hutupwa bila kushughulikiwa ipasavyo na hivyo huchafua mazingira. Hata hivyo, matumizi ya teknolojia yenye matumizi makubwa ya nishati kama vile data centers yamechangia uzalishaji wa gesi chafuzi duniani. Teknolojia ya kisasa imeathiri vibaya mahusiano ya kijamii na afya ya akili, hususan ni mitandao ya kijamii. Watu hutumia muda mwingi kwenye mitandao, jambo linalosababisha upweke, yani depression, na matatizo ya kujitambua. Lakini pia teknolojia imeongeza kasi ya kusambaza habari za uongo, hali inayoweza kusababisha hofu, ghasia au maamuzi mabaya. Dunia inazidi kutegemea teknolojia kwa kila jambo, hususan ni katika mifumo ya kibenki hadi huduma za afya. Hata hivyo, teknolojia hiyo inakabiliwa na changamoto nyingi, mfano magonjwa ya kidigitali, mfano virus, ambapo shambulizi la moja kwa moja linaweza kuvuruga mifumo muhimu kwa huduma za afya au mifumo ya usambazaji wa umeme. Lakini pia matukio ya kufutwa kwa data kwa bahati mbaya au kupitia shambulizi la mtandao yanaweza kusababisha madhara makubwa sana kwenye mifumo hiyo. Sasa tutawezaje kudhibiti hatari za teknolojia duniani? Moja, serikali zinapaswa kuweka sheria kali za kusimamia maendeleo ya matumizi ya teknolojia hasa kwenye akili bandia. Mbili, wananchi wanapaswa kuelimishwa kuhusu athari za teknolojia na jinsi ya kutumia kwa usalama. Tatu, wabunifu wa teknolojia wanapaswa kuzingatia maadili na kuangalia athari za uvumbuzi wao kabla ya kuzindua teknolojia zao. Nne, makampuni yanapaswa kuwekeza katika utafiti wa teknolojia salama, hasa kwa mifumo inayotegemea data. Tano, mataifa yanapaswa kushirikiana ili kudhibiti silaha za kiteknolojia na kuzuia matumizi mabaya ya teknolojia. Teknolojia ni nguvu kubwa inayobadilisha dunia kwa sasa na kwa njia ya kipevu na za ajabu sana. Hata hivyo, licha ya manufaa yake makubwa, ikiwa haitadhibitiwa na kutumika kwa hekima, teknolojia inaweza kuwa tishio kubwa kwa maisha ya wanadamu. Udukuzi wa taarifa, kupotea kwa ajira kutokana na roboti za automesheni, athari mbaya kwa mazingira na madhara kwa afya ya akili ni baadhi ya mifano ya hatari zinazozidi kujitokeza. Pia teknolojia ya kijeshi na silaha za maangamizi inaweza kuleta vita na athari kwa usalama wa dunia. Halikadhalika, matumizi ya teknolojia katika ufuatiliaji na udhibiti wa raia inaweza kupunguza uhuru wa ubinafsi na kujenga jamii zenye unyonyaji wa taarifa na nguvu. Hii inadhihirisha kuwa teknolojia inapaswa kutumika kwa ustawi wa jamii na kwa maslahi ya binadamu wote. Hivyo basi, ili kupunguza tishio hili, ni muhimu kuwa na sera na mikakati ya udhibiti wa teknolojia ili kuhakikisha inatumika kwa faida ya watu na kujiepusha na madhara yanayoweza kujitokeza. Teknolojia ikiwa inatumika vizuri na ni kwa njia endelevu, ina uwezo wa kuboresha maisha ya wanadamu, lakini ni jukumu letu kuhakikisha kuwa hatari zake zinadhibitiwa kwa usawa na hekima.